Gilly Bonny Online TV.
Hongereni. Tumeona Onana ametambulishwa jana kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Unadhani ni usajili sahihi na wakati sahihi kwa upande wa Simba Sports?
Wao ni sahihi, ni usajili sahihi kwa wakati sahihi. Kwanza ni mchezaji bora MVP wa ligi kuu pale Rwanda, nchini Rwanda, akiwa na kikosi cha Sports Lion, akimaliza na goli 16 na assist 10 so far. Then age, unapozungumzia age kwenye mpira ina matter, hasa modern football, ana miaka 23. Wao ni umri mzuri, lakini footwork, work rate yake, lakini brain fastness, brain fast reaction yake, ile tunasema ni fastness ya maamuzi was very superb. Lakini angalia ni mpigaji pasi mzuri, ni ana sifa ya kupiga pasi sana, lakini pia ana sifa ya dribbling iko poa sana, lakini pia ana sifa ya kupiga mipira ambayo imekufa, set pieces au dead balls, unaelewa. Ukiangalia kwa magoli 16 ambayo amefunga msimu wa 2022-23, magoli 10 ni ya magoli ya kawaida ya kuscore, lakini magoli 6 ni magoli ya set pieces. Maana yake ni iko njema kwenye mipira iliyokufa. Wao ni mtu sahihi kutua kosa Simba kwa kaliba hiyo au kwa aina hiyo ya uchezaji ambao au kwa profile hiyo ambayo nao. Kuwa mchezaji bora ligi ya Rwanda, kuwa mfungaji bora sio kitu kidogo. Kwa Simba kuna kitu ambacho anaweza kakiongeza kama additional kwenye eneo la ushambuliaji.
Namba zinatuambia kwamba wachezaji wanaoperform kwenye ligi kuu ya Rwanda kuja Tanzania imekuwa ni kizaizai kuperform vizuri, tukihesabu ni wachache. Hamuoni pia hii inaongezwa kwa kasi kwa mashabiki wa Simba kuhusiana na Onana?
Sio kweli kwamba wachezaji wa Rwanda hawaperform. Meddie Kagere amekuja hapa msimu wake wa kwanza akawa top scorer, msimu wake wa pili akawa top scorer wa ligi hii, na amecheza kwa mafanikio makubwa akiwa na Simba Sports Club kufika kwenye level kubwa sana CAF Champions League robo final. Huyo Meddie Kagere ni mtu kutoka Rwanda. Then Haruna Niyonzima, mchezaji ambaye amecheza Rwanda pia kwa mafanikio makubwa, amekuja Tanzania hapa, ashakuwa mchezaji bora nchi hii, ashakuwa kiungo bora nchi hii, amedeliver kila kitu kwenye soka. Huyo ni Haruna Niyonzima. Then Mbuyu Twite the same, kacheza kwa mafanikio makubwa sana hapa Tanzania akiwa na Young African. Then hata Patrick Mutesa Mafisango alitokea Rwanda kama watu hawajui. Alikuwa ni bonge moja ya kiungo wa juu pale, kiungo wa chini, anahudumu katika maeneo yote mawili. Amecheza kwa mafanikio makubwa sana akiwa na Simba Sports Club na mpaka anaondoka kila mmoja ameweza kumiss kwenye medani ya soka. Patrick Mutesa Mafisango, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko. Kwa hiyo sio kwamba eti ni kwa sababu ametoka Rwanda na kuna historia ya wachezaji kuflop. Hapana, hata tumeona Europe kuna wachezaji wametoka Afrika wameenda Europe wameclick, wamecheza vizuri. Kuna wachezaji wametoka mabara tofauti tofauti ambao unakuta hata hayavumi kihivyo kwenye medani za soka, lakini unakuta mchezaji anafanikiwa, anafanya vizuri. Arsenal hapo, ukienda Manchester United kuna wachezaji washaotoka kuna ligi za kawaida sana barani Afrika kwa hela ndogo, lakini ukafika pale wakakliki moja kwa moja. Kwa hiyo to me majibu au wakati sahihi wa kumhukumu ni baada ya kumuona kwenye msimu huu, msimu mpya ambao tunaoanza hivi karibuni mwezi unaokuja, kuona je, hiyo profile ambayo alikuwa nayo huko, hicho ambacho amekideliver wakati iko na Sports Lion ya Rwanda, anaweza akakitoa hapa akiwa na Simba Sports Club. Then ndani ya kocha Simba kuna watu gani ambao watamtengeneza kuwa mchezaji bora? Unajua mchezaji hata awe Messi, awe na profile ya kuwa na 7 Ballon goals za dunia au mchezaji bora wa dunia mara 7, lakini unacheza na nani? Lionel Messi amekuwa mchezaji bora wa dunia mara 7 kwa Ballon d'Or. Lakini anacheza na nani? Akiwa peke yake uwanjani hawezi kuwa Lionel Messi yule unamjua wewe. Lazima kuna watu ambao anashirikiana nao, ndio hiyo good chemistry. Kuna watu ambao anacheza nao, anashirikiana nao ndani ya uwanja ambao wanamtengeneza yeye kuwa vile, kuna ile mafanikio ambayo anayo. Kwa hiyo hata Willy Essomba Leandre Onana ni mchezaji ambaye akikutana na wachezaji bora kama Chama, Saido Ntibazonkiza na wengine ambao wanasajiliwa msimu huu, kukifanya kikosi kuwa bora na kikosi kipana, kama watakuwa na wenyewe na ubora wa asilimia kubwa, basi wataendelea kumtengeneza huyo Onana tunayemuona kuwa bora zaidi.
Watu wanafanisha na Michael Sarpong.
Sio kweli, Michael Sarpong ni kesi tofauti na Willy Onana. Onana anacheza namba 3, anacheza kama wing, anaweza kucheza kama orthodox wing au inverted wing, lakini pia kama central striker, lakini pia anacheza kama kiungo mshambuliaji. Ni tofauti na Sarpong. Kwa hiyo wanamtofautisha Sarpong ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo Onana ni mtu sahihi kuwepo naye kocha Simba, na labda niwaambie kitu. Onana atakuwa mchezaji wa kutumainiwa ndani ya kikosi cha Simba kutokana na karibu ya uchezaji. Hakuna kama Mkameruni ambaye amefeli sehemu.
Simba mlianza wanasema propaganda, sijui ukweli, sijui halisia, mmeenda kumpora mchezaji airport, mambo yalikuwa mengi sana. Rais wa Yanga Hersi wakati jana anaondoka Tanzania kuelekea Malawi amesema kwamba Yanga hawawezi kupora mchezaji. Mchezaji yote ambaye atakuja Yanga ni mchezaji ambaye wao wanamtaka na tayari watakuwa wameshamalizana naye. Hiyo nyingine ni propaganda, tuachane nazo. Una comment yote?
Zile sio propaganda, ni kweli wameibiwa mchezaji pale. Propaganda ipi kwa mtu ambaye amemgharamia pesa kusafiri maili zaidi ya 918 kilomita 2214 kutoka Kongo kuja hapa? Mmemlipia tiketi ya ndege na kila kitu, visa kwa gharama zenu kwa ajili ya kuja kumsaini. Unasemaje kwamba ni propaganda? Ni kwa sababu tu wamezidiwa mbinu za kijasusi na mkono wa pili. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wamenyang'anywa, wamezidiwa kete na mchezaji tayari mali rasmi ya Simba, amesainishwa miaka miwili kuitumikia Simba kwa mshahara dola 14,000 kwa mwezi, na anaenda kuongeza kitu kwenye eneo la defensive area pale Simba, kwa sababu ndio eneo ambalo lilikuwa na shida kwa misimu miwili au mitatu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo to me ni kwamba kila mwamba ngoma ajivutia kwake, na Yanga hawezi kudeclare, hawezi kukiri udhaifu alionao mbele ya Simba, unanielewa? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ofa ambao wamepress wao kwa Ngoma ilikuwa ndogo na mshahara ambao waliofa kwa Ngoma ulikuwa pia mdogo, kitu ambacho kimewapelekea Simba kudoublize huo mshahara na ofa na hatimaye kumshawishi mchezaji kusaini kwao hao wa miamba Kariakoo Simba Sports Club. Kwa hiyo to me wamenyang'anywa, wamezidiwa kete, mind kare na pamoja na mazingira ya Ichagiza, lakini pia watu ambao wanahusika na hilo wafanya kazi yao ya kimafia kumteka, sababu Simba tusha kutekwa na mchezaji hapa Mbui Twite, tulikuwa tushamsajili kutoka Rwanda huko huko. Mwenyekiti wetu wa kipindi hicho Mheshimiwa Rage ametumia zaidi ya dola 45,000 kumfikisha hapa, lakini kufika airport na akatekwa, akasajiliwa Yanga African, baadaye tukarudishiwa dola 45,000. Kwa hiyo kikubwa ni ndo mpira wa Tanzania, football bongo iko hivyo, mpata mpatae asiyekuwa na mwana arekejiwe, kwa ujanja ni kuwahi, ujanja sio kupata, ujanja ni kuwahi, unaelewa? Kwa kikubwa ndio hicho kilichotokea kwamba amezidiwa kete na Simba na mchezaji saizi ni mali halisi ya Simba, na kuanzia leo saa 7 kutakuwa kuna vyuma vinatangazwa kuanzia benchi la ufundi, goalkeeping saa 7 saa 10 mpaka jioni tena, then Jumamosi the same, na Fabrice Muamba anza katamsha Jumamosi au Jumatatu.
Kuna taarifa kwamba kocha Juma Mgunda huenda sio kwenye eneo la benchi la Simba msimu unaofuata.
Ya taarifa ipo kwa sababu Simba Queen haina goalkeeper, haina head coach mpaka dakika hii, kwa hiyo anakuwa rotated kwenda kwa kuhudumia au kusimamia Simba Queen ambayo msimu wao na wakwetu vinasharibiana kwenye kuanza. Kwa hiyo timu ziko mapumzikoni, zinaweza kwenda kuanza pre-season wao. Simu wakati na scout kwa ajili ya head coach wa Simba Queen imeona mtumie mwajiri mtu ambaye ameshamwajiri ambaye yupo anaweza kana akahudumu na akadeliver kile kitu ambacho kuna timu moja nitafuta kwenda kushiriki mashindano ya CAF Champions League ya Afrika ya wanawake, na Simba ni mojawapo inatafuta tiketi. Kwa hiyo lazima wapate kocha mwenye weledi, kocha mwenye weledi wa kimbinu, tactic wise, technical iko vizuri. Wamemuona Juma Mgunda kwa sasa hivi ambako timu inatafuta kocha wa Simba Queen akawasaidia wale mabinti, kwa sababu ni mojawapo ya Simba ambazo zinaingiza fedha katika, ni miradi ambayo Simba inaingiza hela. Kwa hiyo kikubwa kwenda kule sio jambo la kawaida, sio jambo kubwa, sio jambo la kushangaza, ni jambo la kawaida kwa sababu Juma Mwalimu ni mwalimu wa mpira na anazungumzia soka la wanawake, ndio mpira huu ambao wanacheza wanaume. Kwa hiyo kikubwa ni masuala tu ya distribution of labor, mgawanyo wa majukumu, akahudumu kule, watakaopata mtu sahihi basi atarudi kwenye timu ya wakubwa.
Unadhani Simba leo anaenda kumtambulisha nani?
Kwanza ni goalkeeper, alafu pia kutakuwa atatangazwa kocha wa fitness coach, lakini pia atatangazwa kocha wa makipa pamoja na mchwa misuli. Then kesho tunaweza tukamtangaza Che Fondoh Malone, then Jumamosi akatangazwa Fabrice Mwamba Ngoma, au Jumatatu pia akatangazwa Ngoma. Kwa leo ni watu hawa wanatangazwa niliokuambia hapo juu.
Kipa mwenye asili ya Kibrazil.
Santos kutoka Pilanga ya nchini Brazil.
Unadhani ni kipa sahihi kwa namna ulivyomfuatilia?
Wale wote wapinzani wa Simba ambao watakutana kwa mashindano yote ya knockout wasiombe Simba kwenda kwenye mikwaju ya penalti. Wao wanamaliza shughuli dakika 90. Maana kwenye mkwaju wa penalti ukienda ni Simba na 5, wao na 0, kwa sababu huyu ni zaidi ya nyani kwa kudaka penalti.
Kwa hiyo tunaweza tukasema Aishi Manula anaenda kuwa kipa namba 2 kwenye kikosi cha Simba.
Akiweza kucompete, unajua Robertinho aliwaelekeza management ya Simba kwamba sitaki mchezaji mbadala, anataka mchezaji anayegombania namba kwa kila position. Kwa hiyo kama Manula ataweza kucompete na huyu kocha ataona aanze na nani, lakini anataka quality inayolingana.
Na sio eti huyu mpaka akiumia ndo aingie huyu. Ndo that's why ameleta mchezaji mwenye hadhi kubwa, hadhi ya nyota 5, ili aweze kushindana namba na Aishi Manula, ili Aishi Manula naye asikae kwa kubweteka, naye aone kuna haja ya kupigania namba ili aendelee kulinda kibarua chake.
Young Africans wamemtangaza Kibabage, wako nchini Malawi na jana wamezindua jezi zao rasmi za msimu mwaka 2023 mwaka 2024. Usajili wa Dickson Kibabage kutokea Singida Fountain Gate kwa upande wa Yanga ni wako sawa?
Anaitwa Nickson Kibabage. Nickson Kibabage sio Dickson Kibabage, ni Nickson Kibabage. Mimi nilikuwa naye Morogoro, nilimuona na otherwise na in fact nimeshamuona zaidi hapo. Nilimuona pia mechi ya Yanga na Singida kipindi anacheza, mimi nilikuwa Singida. Nimeona jinsi ambavyo alifunga lile goli kwa kichwa. Ni wing back mzuri, anaweza kucheza kwa overlap, marking, kupiga chenga, kumiliki mpira. Lakini kwa performance wise ni mchezaji wa kawaida sana alisajiliwa na Yanga, sio mchezaji ambaye atikisa kwamba dunia, hapana. Ni average player ambayo hata pale Yanga sidhani kama anaweza kumtoa Lomalisa, kama Lomalisa ataendelea kuwepo. Ni mchezaji ambaye anakwenda kwa mbadala, sio mchezaji ambaye anakwenda kushindania namba. Unaelewa? La tunavyomuona kama ataongeza juhudi labda, lakini kwa Lomalisa bado Lomalisa ni juu kwa dhidi ya Nickson Kibabage. Mimi ukiniwekea Nickson Kibabage na Joyce Lomalisa na kuna na Joyce Lomalisa, unanielewa? Kutokana na aina ya mchezaji wao, work rate yao, footwork, namna ambavyo integrity, speed, namna ambavyo ana overlap, anaanzisha build up. Lomalisa ukimwangalia kwenye mstari wa katikati wa mwisho, mstari wa katikati wa uwanja kwenye kufanya transition to attacking, anakuwa na msaada mkubwa sana na timu, unaelewa, kuliko Nickson Kibabage. Lakini pia kwenye mstari wa mwisho wa ukabaji, wa uzuiaji kwenye back four pale, Lomalisa anakuwa msaada pia timu kwa mara nyingine. Kwa hiyo to me Lomalisa ni zaidi kuliko Dickson Job. Na sasa kuliko Nickson Kibabage. Sasa na kama una wachezaji wote hao kwenye kikosi ambacho unahitaji upate matokeo, unafikiri kama ni kocha unatakiwa umpange nani? Unanielewa? Unakutana na Simba ya moto yenye Onana, Simba ambayo ina Kibu Dennis, Simba ambayo ina Chevondo Malone, Simba ambayo ina Fabrice Mwamba, Simba ambayo ina Baleke. Unafikiri utampanga nani? Kwa hiyo ili kuepuka kupigwa goli 7 lazima umpange yule ambaye unahisi atakupa matokeo chanya, uondoke na alama 3.
Jezi za Yanga umeziona na unazizungumziaje uzi mpya wa wananchi?
Ni jezi za kawaida sana. Labda jezi pale pale wamepigwa kitu kizito kichwani. Ile sio jezi. At least kidogo walijitahidi mwaka jana, lakini mwaka huu